Tenda Bwana uliotenda, tenda sasa. Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda.
Wafalme wa Kwanza mlango 17, tutaanzia aya ya 17. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua, ugonjwa wake ukazidi, hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ikamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu nyumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake. Akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu nayekaa kwake hata kumfisha mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho.
Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa 17 hadi 44. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi, akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, "Mmemweka wapi?" Wakamwambia, "Bwana, njoo utazame." Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, "Angalieni jinsi alivyompenda." Bali wengine wao wakasema, "Je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?" Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, "Liondoeni jiwe." Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, "Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4." Yesu akamwambia, "Mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?" Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, "Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma." Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje." Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, "Mfungueni mkamwache aende zake." Na hili ndilo neno la Bwana.
Mungu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tuko mbele zako Bwana majira haya na masaa kama haya. E Mwenyezi Mungu, tunakuhitaji katika maisha yetu Bwana, tunakuhitaji Baba kwa kila jambo. Baba yangu, peke yetu hatutaweza, ni wewe tu tunayekuhitaji kila wakati, kila masaa na kila dakika Bwana, ni wewe Bwana ukapate tawala katika maisha yetu. E Mwenyezi Mungu, imefika wakati mwingine tena Baba, tunaenda kusikia kutoka kwako e Jehova Jire. Tunakualika Bwana ukanene nasi na ukazungumze nasi kwa njia ya kipekee e Mwenyezi Mungu. Niko mbele zako Bwana, mimi ni chombo tu cha kutumiwa na wewe e Mwenyezi Mungu. Nitumie mimi mwanao Baba kama jinsi inavyokupendeza wewe e Jehova. Na watu wako Bwana wanaenda kupokea neno hili e Jehova, nazidi kuwakabidhi mikononi mwako e Jehova. Nenda Baba ukafungue masikio yao ya nje hata na ndani Bwana, so that they can understand Jehovah the word. Na neno hili Baba likamee mizizi ndani yao Baba, na mwisho wake Bwana likapate matunda mema e Jehova Jire. Tunakualika Baba yangu unaposimama hapa e Mwenyezi Mungu, maneno nitakayonena Baba yangu, acha Baba nikanene mahusia yako Bwana. Baba yangu, funga yangu na yakwe yako peke yake e Jehova Jire. Himidiwa, pewa sifa Bwana, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Pili kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia kifungu cha 17 hadi 44. But mimi nitaenda tu kuhubiri katika hiyo kifungu chote cha, nitaanzia kuanzia mwanzo tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana Mtakatifu mlango wa 11 tunasoma habari za mtu anaitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Lazaro alikuwa na dada zake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Martha na mwingine alikuwa anaitwa Mariamu. Na walikuwa wanaishi katika kijiji kinaitwa Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Na Lazaro pamoja na dada zake wawili walikuwa wanapendwa sana na Yesu Kristo. Yesu alikuwa wanawapenda sana ndugu hawa. Na ikafika mahali Lazaro akawa mgonjwa, akaugua.
Na alipougua, Martha akatumana mtu aende ambie, maana Yesu alikuwa hapo, alikuwa ametoka katika kijiji jirani. Alipo sasa venye hakuwa hapo, Martha akatuma mtu akamwambia kwamba nenda umwambie Yesu kwamba anayempenda anaugua. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Yesu ripoti zikamfikia mahali alipokuwa na wanafunzi wake. Na ripoti hizo zilipomfikia kwamba akiambiwa anayempenda anaugua, tunaona kwamba Yesu hakuchukua hatua, hakutoka hapo akaenda, akakaa siku mbili zaidi. Bwana Yesu asifiwe. I was just imagining kwamba rafiki yako ameambiwa, rafiki wa karibu ama ndugu yako amepata ripoti kwamba unaumwa na hajakuja hata kukuangalia. How do you feel? Na wewe ni rafiki wa karibu, you claim that this is my friend, and then anapata ripoti zako kwamba mimi ninaugua, and then ripoti zimemfikia kabisa unaumwa, hata upati simu, hajakuja kukuangalia, you'll feel so bad, si ndio? Sijui Martha walisikiaje. Lakini baada hapo, lakini Yesu naye alisema ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na akasema kwamba this illness Mungu ataenda kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. So kwa ufupi ni kwamba Yesu alijua kenye kilikuwa kinataka kutendeka, na kukaa siku mbili haikuwa kusudi lake, ama hakutaka tu kusema "Ah, acha nikae tu," yani haku neglect, but baadaye alijua kenye kitakuja fanyika baadaye ili utukufu wa Mungu upate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na akakaa baada ya hizo siku mbili, ndo sasa akachukuana na wanafunzi wake wakaenda huko mahali kulikuwa na matanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipofika njiani wakaongea na wanafunzi wake, wakamwambia Lazaro amelala, mwisho akamwambia pia amekufa. Haya, wakaendelea na safari. Walipofika sasa karibu na hapo mji mahali kulikuwa na matanga, Martha aliposikia kwamba Yesu amekaribia, akatoka nje kwenda kumlaki. Na kitu cha kwanza aliposema ni kwamba Yesu, ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Bwana Yesu asifiwe. So aliona kweli Yesu alichelewa, angekuja ndugu yake hangekufa. Lakini hata sasa hata hivyo, hata kama Yesu ndugu yake amekufa, lakini pia alikuwa anamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akijua kuwa Yesu angekuwa, yani alikuwa na tumaini na alikuwa anaamini kwamba Yesu angekuwa hapa, maana Yesu ana uwezo na nguvu ya kuponya na kufanya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. And in verse 32, the same thing, Maria ama Mariamu aliposikia kwamba Yesu amefika, naye akatoka. Alipokutana na Yesu, hiyo ndio kitu ya kwanza alimwambia pia Yesu, ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoona Mariamu amesema hivyo, akaona waombolezaji wengine wanaomboleza pamoja wakilia, ndio tukaona kwamba Yesu na yeye akalia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akawaambia, nipelekeni mahali mumemzika. Na walipofika hapo wakauliza sasa, amekaa siku 4 kaburini, hata ananuka, itakuwaje? Lakini Yesu alijua kenye kinaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo tunaona kwamba Yesu alitaka kutamka na kumwamuru na Lazaro akafufuka kutoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kutokana na hii hadithi ya Lazaro ama hii kifungu tumesoma kuhusu Lazaro, kuna mambo kadhaa tunaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yenye at least kupitia kwa hii hadithi Mungu atazidi kututia nguvu na kuonekana kwamba tuzidi kusonga mbele, tuwe na tumaini tukijua kwamba Yesu anaweza. Na kichwa changu nilikipea kwamba delay is not denial. Bwana Yesu asifiwe. Kuchelewa kwa Yesu katika maisha yetu ama Yesu kuchelewa kufanya jambo haimaanishi kwamba amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuchelewa kukuponya, Yesu kuchelewa Kukubariki. Yesu kuchelewa kenye unahitaji katika maisha yako haimaanishi kwamba Yesu amekuacha. Yesu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana alichelewa kweli kwenda kwa Lazaro, akakaa siku 2 zaidi, mpaka Lazaro akakaa kaburini siku 4. Lakini baadaye alimfufua Lazaro, Lazaro akapata uhai. Okay, kwa maisha ya wanadamu tunaweza ona Yesu amechelewa, amekaa. Sisi wanadamu, lakini tunaona kwamba Yesu hakuchelewa. Wakati wake ni wakati wa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So my topic is about delay is not denial. Na jambo la kwanza tunaenda kujifunza katika kifungu hiki cha Biblia ni kwamba God glory revealed through trials. Bwana Yesu asifiwe. God glory revealed through trials. Yaani utukufu wa Mungu unaonekana kupitia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunasoma katika hiyo kifungu cha 11 verse 4 inasema kwamba naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Yesu alipoambiwa kwamba Lazaro ni mgonjwa, akasema kwamba ugonjwa huu si wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama baadaye alikufa, lakini Yesu alijua ataenda kumfufua. Na akasema kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Praise the living God. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. The story of Lazarus teaches us that our trials can serve a greater purpose in our life. Bwana Yesu asifiwe. You may be passing so many challenges. Unaweza kuwa unapita jaribu kweli, tena ngumu, hata lingine huwezi elezea watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada Mungu amekupitisha katika hilo jaribu, kama ni ugonjwa umepona, kama ni mtoto ulikuwa unangoja kwa miaka nyingi, alafu mwishowe mtoto akuje kupatikana, so utakuwa na sababu ya kusherehekea. Imagine umeugua labda miaka 5, mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa 5. Ugonjwa ni huo, umezunguka kila mahali mpaka unafika mahali unataka kukata tamaa. And then inapofika mwaka wa 6 unapata uponyaji. Utakosa sababu ya kumshukuru Mungu. Na mwishowe wenye walikuwa pamoja na wao wataona utukufu wa nani? Maana walisema huyu msichana tulimwona akiugua hizo miaka zote, na kupitia kwa Mungu anayeomba tumeona Mungu akimtendea. Utukufu utakuwa umemrudia nani? Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tujitie moyo tena sana sana sana. Mengine tunapitia ili Mungu apate kujitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona pia Ann katika Biblia. Yeye pia alipitia, alikuwa hana mtoto. Penina na wenzake wakamdhihaki sana, akachekwa, lakini mwishowe alipata mtoto. Na mtoto wake tunasoma habari zake. Tushasikia habari za mtoto wa Penina mahali? Tunasoma habari zake. Utukufu wa Mungu unaonekana kupitia kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yenye inatakana kufanya ni utukue katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapitia hayo majaribu, wakati tunapitia magumu ama mazito, tusitoke kando ya Mungu. We stick in the line of God. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika tunapoendelea hivyo, Mungu atakuja kuonekana utukufu. Wakati unaposhuhudia Mungu amekutendea, utukufu wa Mungu utakapata kuonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tunajifunza kwamba Jesus timing is perfect. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wa Mungu ndiyo sahihi. Mungu wetu hachelewi kabisa. Wakati wake. Akuje mwaka huu, huo wakati ndo ametaka. Akuje mwaka ujao kwako, hivyo ndo Mungu amepanga. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus timing is perfect. Wakati wake, wakati amefika kwako, hiyo ndo wakati Mungu amepanga akuje. Jina la Bwana lipewe sifa. Because kweli Yesu alipoambiwa in verse 6, alipoambiwa kwamba Lazaro ni mgonjwa, aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku ngapi?
Mbili, 2 more days. Alipoambiwa kwamba Lazaro unayempenda ama unayempenda ni mgonjwa, akaendelea kukaa. Alijua sio hiyo time, it was not the perfect time kuenda. Maana Yesu utukufu wake ulikuwa unataka kuonekana, ama time yake ilikuwa inataka kuwa ajitukuze wakati Lazaro amekaa kaburini mpaka ananuka. Hapo ndo Yesu alikuwa anataka kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kwenda wakati Lazaro ako mgonjwa. Praise the living God. Sasa ndo tunajua kwamba his timing is and it is perfect. Bwana Yesu asifiwe. Kitu tunatakana kufanya pia ni tuwe na subra na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine sisi tunataka tuenende kulingana na venye tunataka sisi. Mimi Sabina niko hapa, nataka kitu fulani, nataka ifanyike tu saa hii, saa hii, saa hii. Mungu nataka unibariki saa hii. Nataka nyumba saa hii, saa hii. Na Mungu anasema labda mpaka 3 years ndio nije kuwa na nyumba. Sasa kama mimi nataka nyumba saa hii na Mungu ameniwekea 3 years. Hapo nataka ni apply subra na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Maana I'll keep on praying, kuomba kila siku, kufunga kila siku. Mungu anahitaji nyumba. Mungu anahitaji nyumba. Mungu anahitaji. Wakati unasema ai, kama niache kuomba. Kwani Mungu anasikia umechoka. But wakati wa Mungu ndio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikwambie, Mungu wakati amefika wakati wake, haendi na timetable ya mtu yoyote. Akiamua mwanangu nakubariki na nakubariki. Bwana Yesu asifiwe. That is our God. So ni ile tu tuwe na uvumilivu, we have that patience, na tujue kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na anapofika wakati wake anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati hakwenda Lazaro akiwa mgonjwa, alijua wakati wake ni wakati Lazaro amekufa ndio aende amfufue. Ndio watu wengi wazidi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie, tukuwe na subra, tukuwe na uvumilivu, na tujue kwamba wakati tunapoongoja Yesu, Yesu atakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haendi kulingana na mawazo yetu, haendi kulingana na timetable zetu ama schedule zetu. Yeye Mungu yake ni ya kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. We align ourselves to his word na Mungu atatutendea. Praise the living God. Na ya tatu ni kwamba the power of belief. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuamini. The power of belief. Hiyo ndo ya tatu, nguvu za kuamini. Na tunaona katika verse 25 inasema kwamba Yesu akamwambia, alikuwa anaongea na Martha. Maana Martha alisema, Martha akamwambia, najua ya kuwa utafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema mwenye anayemwamini, mwenye anaye hatakufa bali atafanya nini? Ataishi. Bwana Yesu asifiwe. So that is the assurance yenye alikuwa anampatia Martha. Akamwambia kwamba apate kumwamini. Apate kufanya nini? Kumwamini. Na kumwamini ni kupitia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwamini Yesu ni kupitia kwa imani. Na tunapokuwa na hiyo imani tutashinda vitu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umemwamini Mungu kwa jambo lolote unayopitia, wakati umemwamini Mungu kwa mambo yako yote, in your family, in your business, in your working place, I assure you that Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Only you believe in him. Usiende kando kando ama usifikirie kwengine, hapana. Stick kwake peke yake. Na unapomwamini utaona Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na acha niwaambie, kuna vitu zingine pia zinaweza onekana pia haziendi, lakini leo tuamini katika maisha yetu. Tunaona kwamba vitu zingine hazisongi, labda umefika mwisho, umekwama, ama ulikuwa umeanzisha kitu umefika katikati imekwama, unashindwa nitaenda kufanya nini? So let's believe in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Rudi tena kwa Mungu, ambie Mungu nakuamini kwa hili.
Biashara nilianza lakini imefika mahali haiendi vizuri, naona kama ambaye imekwama ama haiendi venye ilikuwa inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchana leo let's believe kwa Mungu kwamba mahali ilikuwa imekwama inaenda kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali kulikuwa kumeonekana kwamba imekufa kabisa hata haiwezi tena, Mungu yuko pamoja nasi na ataenda kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisema because the promise yenye ako nayo ni kwamba yeye ni ufufuo, na akasema yeye amwaminie hataona kifo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kufa is not that eti unakufa ile kufa ile watu wanakufa, hapana. There are things in your life, Bwana Yesu asifiwe, zenye zinakaa kama ambaye hazisongi ama zinakaa kama zimekufa ama zimesimama. So hizo vitu unapomwamini Mungu, Mungu ataenda kuzifufua tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Mungu anaenda kufungua hata milango zingine. Praise the living God. Amen. Number 4 ni kwamba Jesus understands our grief. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaelewa hali zetu ngumu. Jesus understands our grief. Verse 33 inasema, basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni. Huyo ni Yesu ambaye aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Bwana Yesu asifiwe. So when you talk about Jesus understanding our grief, inaonyeshana hapa wazi kuna kwamba aliugua rohoni. Alipoona wale watu wanalia, aliugua rohoni. Hata naye pia Yesu akalia machozi. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo inatuonyesha kwamba Yesu ako na sisi, anaelewa machozi yetu, anaelewa uchungu wetu tunayopitia, na yuko pamoja na sisi na hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So wakati unalia, wakati uko katika machozi magumu, you are suffering. Unajua zingine huwezi sema mbele ya watu, lakini kuna time uko peke yako pale, umejifungia kwa room, ni wewe na Mungu, you are crying kwa yule Mungu. Usifikiri Mungu hayuko, ana understand what you are passing through. Bwana Yesu asifiwe. Alilia na kina Mariamu na wale waombolezaji, maana alifeel the pain waliokuwa wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. So hata sasa, in your darkest moment, wakati uko gizani, kuna time inafikaga in this life uko gizani kabisa, mbele huoni ukienda, huku kando huoni, hakuna. Sometimes hata unajiona uko peke yako, hauna ndugu, ndugu hata huoni kama anakusaidia, marafiki huoni kama wako pamoja na wanaona kama hata wakusaidia. Mwanzo wengine ndio wakuongeza machungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So in that darkest moment, wakati uko peke yako, mtoto wako hata yuko kando, mume wako ama mke wako yuko kando, ni wewe peke yako. Kuna jambo unaenda unalia wewe na Mungu wako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. In that darkest moment, katika hiyo hali ya uchungu, katika hali ya kupitia hayo mambo magumu, unapoomba, hata unapomaliza kuomba, kumbuka kwamba unapomwambia Mungu, you understand my grief. Bwana Yesu asifiwe. Jua kwamba Yesu anafahamu yote unayopitia na anaona na ako pamoja na hata wakati unapolia ako anakuangalia. Sema, mimi mwanangu nakuona. Hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So we get encouraged. Kama alilia na hawa, pia sisi yuko tayari kukuwa na sisi, yuko tayari to share our sorrows and he understands everything in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki anaweza kosa kukuelewa kabisa, ndugu yako anaweza kosa kukuelewa, mamako, babako anaweza kosa kukuelewa kenye unasema ama kenye unapitia, lakini yuko Mungu aliye juu mbinguni Anasikia na anaelewa kila kitu. Anaona huyu mwanangu namuona Sabina anapita, wakati amefika mahali hata kupanda milima ni shida, anafika mahali anashindwa, anaanguka. Unapanda kidogo unaanguka. Yesu yuko mpaka mwisho utoboe. Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati wa kushuka pia unashuka, unateleza, unaanguka, huoni njia, mpaka unatafuta njia. God is there with you. Hatawahi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu yuko nasi na anaelewa machungu yetu, anaelewa maumivu yetu, na anaelewa hali zetu tunazopitia katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu na katika biashara zetu, hata katika ndoa zetu. Ana understand what you are passing through. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopitia hayo usiwahi sema kwamba Mungu amekuacha. Hapana, anatembea na wewe. In that pain yuko na wewe, hajakuacha. In that darkest moment yuko na wewe, hajakuacha. Simama tu na yeye na mwisho utaona ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Number 5 ni kwamba Jesus is the resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio ufufuo. Praise the living God. Na tuliona kenye alifanya kwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Yesu in verse 43 hapo ndio alisema, naye akaisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mkononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. The resurrection of Lazarus ina demonstrates Jesus' authority over death. Bwana Yesu asifiwe. And when Jesus commanded Lazarus, come out, Lazarus aliinuka katika, alikuwa siku 4, mpaka alikuwa anasema, huyu sasa ameanza kunuka. Sasa unashangaa Yesu anaenda hapo. Lakini kwa ile kucommand kwa Yesu, maana yeye ndio ufufuo. Lazaro alifanya nini? Alifufuka. So it is the powerful reminder that he holds the keys to life and death. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu yetu iko mikononi mwa Mungu. Praise the Lord. The power alitumia kufufua Lazaro, ako na power hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapocommand kitu kwa maisha yako, no matter nani asimame, it will happen. Praise the Lord. Haimaanishi nani atasimama, nani ataenda azuie, lakini when God command anything in your life, kila kitu kitakuwa sawa. Praise the living God. Akisema huu mwanangu inuka, utainuka. Akisema akutoe kwa hii kiti akipeleke kwa ile kiti nyingine juu, ana uwezo. Provided acommand tu, sauti yake aicommand, unaona ukipelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye tumeambiwa yeye ndio ufufuo. Alicommand Lazaro come out, na kupitia kwa sauti hiyo Lazaro alifufuka kutoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe. So inatuambia kwamba yes, Jesus is the resurrection, ama Yesu ndio ufufuo katika maisha yetu. The same thing in our problems, what seems to be dead in our life. Inaonekana hii imekufa kabisa hii. Hii sioni ikifanya chochote. Get encouraged today. Tujue kwamba kuna jambo linaenda kutendeka. Ile imeonekana imekufa katika maisha yako, haiendi, haisongi. Tumaamini kwamba Mungu yuko, anaenda kuifufua tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Inaonekana huyu ni basi, huyu ameisha. Huyu sioni akiendelea zaidi hapa. People wako hapo wanasema hapa ni basi. Maana si Lazaro alizikwa kaburini siku 4. Si mambo yake alikuwa ameanza kusahaulika tayari. Watu ngebaki waomboleze, watu waanze kwenda mmoja mmoja. Yeah, walikuwa tayari wanajua huyu tushamzika. Nini nyingine imebaki? Kukakaa na wao waendelee na maisha. Lakini Yesu naye alifanya kile kilikuwa kuonekana kinini kimekufa. Yesu alifanya nini? Alifufua. Bwana Yesu asifiwe. So chochote kinaonekana kimekufa katika maisha yako, unaona hakiendelei. Watu wamesema hata ukijaribu akifanya, hata ujaribu, sioni wewe akiendelea.
Huyu alifilisika, huyu hakuna mahali atasonga. Hapana, we have God and we have Jesus yenye anafufua every situation in our life. Bwana Yesu asifiwe. Jitie moyo mchana leo, tujitie nguvu kabisa, tujue kwamba yale yalikuwa yanaonekana amekufa, Mungu anaenda kuyafufua katika maisha yetu, na akicommand anything in our life inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. No matter what. Unaweza kujiuliza, ile hali niko nayo kweli? Ile hali kweli? Hapana, usianze kujiuliza maswali. Mungu akicommand inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the last point is that we are believers but we don't believe. Sometimes tunaweza kuwa kweli sisi tunaamini Mungu, lakini sometimes tunakuwa na doubt na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati tumekuwa na shaka kidogo, tuuliza, itafanyika kweli? Itatendeka kweli? Wakati umeanza kuweka shaka, sometimes pia unachelewesha ule muujiza wako pia. Mungu anataka wakati umemwamini, umwamini fully na uweke imani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa kweli hata mimi kweli ninakuja hapa, bali matarajio yangu nipate kazi. Hakuna kenye kimenileta kwa hii kanisa. Labda ni kazi tu na inanifanya nikuje. Na naamini tu, sasa nisipoamini ama nisipokuwa na ile imani yangu, okay, nasema kweli nimeokoka, nampenda Yesu, nakuja kanisani, nataka kazi. Mungu akidelay kuletea kazi yenye nataka, naanza kuwa na shaka, nimekuja huku nangoja kazi, sioni kazi. Sitaanza kuwa na maswali. So sometimes kweli tuna believe but hatuoni hiyo uamini, we don't believe sometimes. Tunaamini kweli, tunasema Yesu yuko ndani yetu, tunamwamini, lakini wakati mwingine tunakuwa na shaka kidogo. Nasema nimekuja sioni kazi, sioni nini. Hope mwisho utaenda zako. Utaenda kwengine, kwengine, kwengine. So we need to believe in this Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kabisa. If you believe, you do what? Tuna believe kwamba Mungu yuko na anatenda. Because in verse 45 inasema, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyofanya wakamwamini. Unaona, so walikuwa pale kwa Mariamu na wao walikuwa wakikaa na hawa Wayahudi, lakini tunaambiwa kwamba basi tunaambiwa wengi katika Wayahudi walikuja kwa Mariamu kuomboleza na yeye kuyaona, na tunaambiwa kwa Mariamu na kuyaona yale yaliyofanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakamwambia yaliyofanya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona watu wale walikuwa pale kwa Mariamu, lakini labda kuna uwezekano walikuwa hamwamini nani? Huyu Yesu. Okay, walikuwa wanaona habari zao. Maana kuna wengine wakati alipoingia pale, wakati kulikuwa na matanga, kuna wengine walisema si huyu aliyemfufua yule kipofu. Kuna wengine waliuliza ile swali. Lakini kuna baadhi ya wao walikuwa wanaenda kuomboleza na Mariamu, walikuwa hawamwamini huyu Yesu. Lakini baada ya kuona yale Yesu ameyatenda, hapo ndo walifanya nini? Waliamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema za watu kwa hapa kweli tuna believe, tunasema Yesu anaweza, lakini we don't believe in this God we are talking about. Ama huyu Yesu tunasema tunamwamini, labda hatuamini kweli mambo yake kama anaweza tenda ama anaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunaposimama tunasema nampenda Yesu, namwamini huyu Yesu ama huyu Mungu, let practice that. Bwana Yesu asifiwe. From the heart tuamini kweli huyu Yesu, tuamini kweli huyu Mungu kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapomwamini tusike kama hawa Wayahudi walikuwa na Mariamu hapo wanalia na yeye, lakini walikuwa muamini Yesu. Tusikie hivyo. Baada amefanya hiyo miujiza naamini, kumbe huyu ni mwana Mungu, kumbe huyu anaweza kuponya, kumbe huyu anaweza fanya. Tusiwe hivyo, tukue watu wa kuamini. Sawa sawa. Sio nisimama nisema nashukuru Mwenyezi Mungu ametenda ABCD. Namuona huyu ametendewa. Sisi tuko hapa. Is because alikuwa amemwamini Yesu na jambo lake hilo yenye alikuwa ako nalo. Bwana Yesu asifiwe. So ni Mungu atusaidie. Na after kuamini definitely tutakuwa na ushuhuda.
Na Mungu atatuongoza katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunapomaliza hii mahubiri yetu ya leo, kitu ya kwanza pia tunafaa tujue kwamba Yesu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. The way alionyesha upendo kwa Lazarus na Mariamu na Mary, tujue kwamba Yesu anatupenda. Unapotoka mlango huu, unapotoka kwa gate, unapokuwa nyumbani, ujue kwamba Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. His unwavering love, we are deeply loved by our Savior who is always working for our good. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku yenye Yesu atakwazia mabaya. That's get assured. Hakuna siku Yesu atakwazia mambo mabaya. Hakuna. Despite passing hizo so many challenges, bado anataka the best kwako. Praise the living God. Ndio maana baada ya kupitia mwishowe unaona Mungu anakutoa kwa hilo jaribu. Baada ya kupitia hayo yote, lakini bado lazima atakutoa hapo kwa hilo shimo. In your darkest area lazima atakutoa na atakupeleka katika mwanga. Bwana Yesu asifiwe. So God loves us so much and our God has a genuine love. Praise the Lord. Si kama yetu sometimes sema, "Sabina nakupenda" ya uso. Huku hujui. No. Mungu iko genuine yake kabisa. Unajua mtu anaweza kuambia ya uso tu. Lakini ile upendo Yesu alionyesha katika Mariamu, mpaka wakati alipelekwa habari aliambiwa kwamba unayempenda anaugua. I love that statement. Bwana Yesu asifiwe. Hakwenda tu, "Yesu, samahani, nimekuja kwako kwamba Lazaro ndugu yake Mariamu na Martha anafanya nini? Anaumwa." Alienda akasema kwamba unayempenda. So kila mtu aliona, alijua kwamba Lazaro, Mariamu na nani na Martha walikuwa wanapendwa na nani? Na Yesu. And that is the kind of love I'm talking about. Bwana Yesu asifiwe. Genuine love. That's what God ama Jesus expect from us. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo pia nimewaambia kwamba God, Mungu, Jesus ama Yesu anatupenda sana and anatuwazia mambo mazuri. So ujue hivyo. Ukitembea ukiambia mtu fulani hakupendi, usibabaike, provided you know you have Jesus and God who loves you genuinely. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu. Na ingine ni kwamba we don't know why we get impatient and wonder why God does not do something about our situation. Sometimes tunakuwa hivyo impatient. Wakati mambo yamekuwa magumu, yamekuwa mazito kwetu, sometimes tunakosa subra. Sisi ni wanadamu kweli, sijakataa. Hata mimi mwenyewe nikawa mmoja wao, ni wanadamu. Wakati mwingine inafika hapa, huoni zikienda kabisa, yaani umefika, sijui nitafanyaje hapa. Unaumwa na kichwa, unalala kichwa kinakuuma. Nasema hapa nitafanyaje? So hizo situation kweli sometimes zinatufanya tunakosa subra kabisa kabisa. Lakini something about our situation, but his delay does not mean denial. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumekosa subra, tujue kwamba his delay does not mean denial. And God always show up and make his move at the right time. Bwana Yesu asifiwe. That is our God. So tujitie moyo siku ya leo kwamba delay is not denial, na ako pamoja nasi in that situation, ako pamoja nasi. Yeye anajitokeza wakati wake, si wakati wako wenye unataka, wakati wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And God may seem to be late, but he is right on time. He does not work on our timetable, but his. He does not act in our terms, but on his terms. He has his own way of doing things. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakonsulti mtu. Na vitu vingine ni kwamba if we turn to Jesus in our times of need and believe that he can help. Bwana Yesu asifiwe. He will. If we put our faith to the world, we will end up lost. Bwana Yesu asifiwe. So The first thing tumesema, we know that God loves you and he is working for our good. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda na anatujali sana. Na tuna wengine nimewaambia kwamba tusikose subira katika maisha yetu. Wakati amedelay vitu katika maisha yetu, wakati amechelewa kutenda, yuko pamoja nasi, hajatuacha. Wakati wake unapofika atatenda. Bwana Yesu asifiwe. So tukue na imani na yeye na tumwamini, tusiamini vitu za dunia na mambo ya dunia hii, maana tutapotea mbali sana. Maana utaenda kuuliza ushauri kwa mwingine, atakupeleka hivi. Utaenda kwa huyu atakwambia nenda hivi. Utaenda kwa huyu atakwambia nenda hivi. Sasa utabaki hapo katikati. Hii kitu nimengoja muda mrefu. Na umengoja, lakini sasa kwa vile we want to consult the world, usikie watasema nini ama nifanye nini. Mwingine sasa uko kwa nyumba, mwingine amekwambia nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Unabaki ukifikiria nitafuata gani? Mwisho utapotea. Maana ulikuwa uende hivi, wewe ukaenda hivi. Ulikuwa uende hivi, wewe ukaenda hivi. Mwisho si utapotea. Lakini wakati tumetulia, in a times of need, wakati tumetulia kwa Mungu, in time unaona Yesu amekawia. Sometimes tunasemaga Yesu amechelewa kutenda, si ndio? Amekawia kufanya jambo. We keep our faith. Tuweke imani yetu kwa Mungu. Tumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu azidi kutusaidia, azidi kutuwezesha kwamba tukuwe na imani kwake, tumwamini na tujue kwamba hata mambo yanapokawia katika maisha yetu, yuko na atakuja wakati wake mwenyewe, sio wakati wangu mimi ama sisi, wakati wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakuinua. Tunasema ni asante Baba kwa ajili ya kunena nasi mchana wa leo, e Jehova Nisi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, umetuzungumzia Bwana kwamba tukakae na subira kwako, tukuwe na imani na zote tujue kwamba unatupenda despite passing so many challenges, despite Baba kupitia hali ngumu nzito katika maisha yetu, uko pamoja nasi Jehova. Tunakupenda Bwana, maana utazidi kutushughulikia. Tunakupenda Bwana, maana utaenda kugusa kila nafsi iliyo mahali hapa Bwana, na utaenda kushughulikia kila hitaji na kila jambo linaloonekana kwamba limekufa katika maisha yao. Enda Bwana ukakuwe na ufufuo ndani ya maisha yao Jehova, katika biashara zao, katika kazi zao Jehova, katika familia, hata katika ndoa zao Bwana, nenda ukalete ufufuo katika maisha yao, e Jehova Nisi. Tunakupenda Bwana, acha neno hili likakae ndani yetu katika mioyo zetu, e Jehova. Na Baba tukaone Bwana likamee mizizi ndani ya maisha yetu Jehova Bwana, na tukatende kulingana na mausia yako Jehova. Asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni Baba na hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na shukrani, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba tena kuamini. May God bless you so much.
Mwanawe upo ndani yangu, mwanawe upo ndani yangu. Umenificha sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umenificha sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Mamlaka na nguvu ninazo, fanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, fanya lolote utakalo. Mwanawe upo ndani yangu, mwanawe upo ndani Kwa safari ya mbinguni, hebu angalia kama kweli u tayari kuanza safari kuelekea mbinguni. Uwe na tiketi, tiketi hiyo ni wokovu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Hapa duniani sio petu pa kuishi, mbinguni ndiyo nyumbani kwetu. Tujijue kama sisi wasafiri kuelekea kao letu la milele. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Sote tayari, tuko wote vituoni. Gari letu limekwisha kuwa tayari. Mkaguzi anakagua tiketi. Kama huna tiketi, ujue ndugu, utaachwa. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia yetu ni Bwana Yesu. Imani hiyo ndiyo gari, wokovu hiyo ndiyo tiketi. Kituoni ni pale msalabani, na njia